Fresh.
Let's start na story number 1 kutoka hapa nyumbani Tanzania. Of course tunafahamu kuhusiana na Cheka Tu Comedy Search ambayo inaendelea na finali, yani grand finale inaenda kufanyika tarehe 1 Oktoba siku ya Ijumaa pale Mlimani City. And leo kupitia Refresh, kwanza kabla hatujafikia katika finali, ilibidi kwanza tupate nafasi ya kuzungumza na washiriki ambao watakuwepo, tuweze kujua zile changamoto ambazo wanapitia, yani wanahamu kiasi gani waweze kupata huu ushindi, huu ushindi kwao una maana gani na vitu vingine vingi zaidi. Now let's not waste time, tuwasikilize.
Anaitwa Azaboy kutoka Dodoma ya Capital City.
Pia kuna mshiriki ambaye unamwazia sana hata ukilala kuelekea finali, sasa da, huyu jamaa huyo nifanyeje kumpiku nani?
Yaani mshiriki ambaye namwazia sana ni mashabiki. Yeah, ndo nawazia sana nitawatekenya kiasi gani, ila watu wengine wote naona mimi nawamudu kwa nitawaweza sana sana yeah. Na Insta wanavyonijaza inaonyesha mimi naua sana. Insta wananijaza sana yeah. It means naua. Yeah.
Aua.
Naua sana sana kulingana na mashabiki wanavyoongea, maana mashabiki nao.
Kuelekea Mlimani City tarehe 1 Oktoba, ungependa kuambia nini wakazi wa Dodoma kwa ujumla, wa Tanzania wote, ungependa kuambia kitu gani?
Yeah, mimi Watanzania wote ambao wapo ndani na nje ya nchi, kwa sababu wajua Africa is watching. Yeah, kwa kita hapa nitakuwa live tarehe 1 Oktoba, waje. Mimi nitachekesha dakika nitakazopewa, nitahakikisha kila dakika nachekesha zaidi ya mara 4. Yeah, kwa hilo ni deni nawawekea. Kwa kila dakika itachekesha zaidi ya mara 4, maana hizi ni fedha na ndo wananipatia hizi fedha. Kwa mashabiki nitawatendea haki kila dakika, naua mara 4, naua, naua. Mimi ndo kazi yangu, mimi nachekesha bro. Kwa waje kwa wingi, waje kwa wingi ya.
Tumefanya michujo mingi, nadhani kuna upendeleo wote ambao umetokea hadi wakapatikana washiriki 9 ukiwemo na wewe?
Hamna upendeleo, ila kilichotokea zaidi ni by chance, kwa sababu kwenye mashindano waga ni uwezo na bahati. Yeah, kwa uwezo unaweza ukawa unaelekeana sana. Kwa kugundua nani pointi tunazidiana pointi ndogo ndogo. Kwa kuzigundua inatokea kitu kinatokea bahati. Kwa sisi tuna bahati na tunaendelea ukiwasha, kwa bahati inazidi kutawala. Hamna upendeleo wote.
Hamna kabisa.
Hamna upendeleo wote. Na ninavyoenda kuchukua huu ushindi, watu wasiseme kwamba nimependelewa. Tafadhali naomba watu wajiandae kisaikolojia na uwezo. Kwa hiyo nitashinda kwa haki. Hamna upendeleo wote. Yeah, kwa Afrika wafahamu hicho kitu.
Mimi naitwa Asma Majid, ni mshiriki kutoka Dar es Salaam wa Cheka Tu Comedy Searches.
Washiriki 9, mwanamke ni huyu mmoja, umebaki wewe. Ipi siri ya mafanikio? Labda wanawake wenzio walikosea, au unadhani siri gani ambayo mafanikio hadi wewe mpaka sasa hivi upo hapa?
Siwezi kusema kwamba kuna kitu alikikosea, hapana, kwa sababu ni mashindano. Hata kama kuna uwezekano ambao wangetoka wanaume wote afu akabakia mwanaume mmoja na wanawake wangekuwepo, afu akabakia mwanaume mmoja. Kwa hiyo ni kawaida, nahisi kwamba ni yani, sijui nikwambie vipi leo, yani tuseme kama vile ni mashindano. Kwa kama unajua kwamba ni mashindano kweli, utapambana iwe isiwe, hata kama unashindana na watu gani. Yes.
Unajisikiaje? Unajisikia mpweke kuwepo mwenyewe katika washiriki 9, kuwa mwanamke peke yako, na pia changamoto nyingine kuwepo na hawa vijeba hapa kambini?
Changamoto, upweke upo kwa sababu before nilikuwa nimezoea kukaa na wenzangu, tunapiga story nini, tunajua umbeo fulani hivi amazing sana, hatari sana. Sasa ukibakia peke yako ile, mimi ni mtu wa kujichanganya sawa, ila kuna kana ni kuna yani kuna namna kuna misi, kuna story fulani hivi, unajua sisi story zetu na wanaume ni tofauti. Kuna story utazimisi tu, kwani sasa hivi nimekuwepo mpweke kupita maelezo.
Na upendeleo wote uliona kama watu wanavyosema huko nje?
Hapana. Sasa kitu ambacho watu wanatakiwa wakijue, haya mashindano hayana upendeleo. Yaani hayana upendeleo kabisa, kwa sababu wewe unaweza ukampendelea mtu kwenye kucheka. Kwa sababu inakuchekesha wewe unacheka, vicheko vinadanganyaga. Yaani upendeleo hakuna, ni kitu ambacho watu wanaona kwamba umefanya, labda umecheka. Kuna muda kabisa una mtu acheke, hata kama ingekuwa sichekeshi ningetoka kabakia unajua kuchekesha mbona labda ni wanaume wote, ingekuwa ni sawa. Mashindano hayana upendeleo. Yaani nasema mashindano ni mashindano, utakapofanya kitu kizuri kitaonekana. Yes.
Unaweza kuiambia nini platform ya Cheka Tu ambayo imekufikisha hapa leo?
Mi platform ya Cheka Tu ni yani kwa yani unajua kuanza kuibua kitu ambacho ni comedy ni kitu ambacho mtu akifikiri kwa mtoto kama wa kike kama mimi, mtu anasema hey, unaenda kuchekesha? Tutaona. Yani mtu anakaa vile, unaenda kufanya ujinga gani huyu? Yani hakuna kazi zote alizoziona za kuchekesha. Ila ni kwamba wao tunawashukuru sana kwa sababu wameenda kufuata watu mikoani. Yani leo tabi mtu anakujua na mfuatilia Asma kwa sababu ya Cheka Tu.
Kwa hiyo Cheka Tu tuwashukuru sana kwa support ambayo wameitoa na kuibua vipaji kama hivi vya uchekeshaji ambavyo vilikuwa chini, mnachekesheana tu wenyewe wenyewe, mnachekeshana wapi, lakini wao wamekuja kutuibua tuonekane kwa watu.
Unaahidi nini mashabiki zako kuelekea Mlimani City?
Cha kuahidi mashabiki, tuombeane kwanza, cha kwanza tumtangulize Mungu, cha pili tunawaahidi kufanya vizuri kulingana na sisi tulivyojiandaa, kwa sababu wao walituamini na sisi tunataka tuwafanye wazidi kutuamini. Yes.
Mimi naitwa Ndaro, ni mshiriki kutoka Rock City Mwanza. Yeah.
Mwanza mpo wawili kweli, mna jambo lenu.
Yeah, tuna jambo letu tumelileta hapa ndani ya jiji.
Changamoto ngapi ambazo umekutana nazo katika Cheka Tu hii tangu ilivyoanza katika ushiriki mwanzo kutafuta washiriki hadi kufikia hapa finali, ambazo nadhani kwako unasema dai kweli kwa kisanga?
Kikweli changamoto kubwa ni kwamba washiriki wanajua. Hakuna mtu amekuja mnyonge, yani kila mtu anajua. Ikawa ni changamoto kiasi kwamba mmeenda wote mnapanda stejini, mmechekesha wote, mmekiwasha kweli kweli. Kwa hiyo changamoto inakuja nani atoke, nani abaki, sababu mwisho wa siku mashindano yafike mwisho lazima watu watoke. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kwenye kuchagua kwamba nani aendelee, nani abaki, kwa sababu wote wana uwezo na sio kwamba leo ondoka ajui. Wanajua wote na leo baki wanajua wote. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa kwamba ushindani ulivyo mkubwa. Ya, kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Unahisi labda kuna upendeleo labda wote umetokea, au kuna kitu labda unahisi labda kijaenda sawa, unatamani hata kuambia majaji kuelekea finali hivyo vitu labda usingependa vitokee?
Hapana, kwa kweli sioni upendeleo wowote kwa sababu majaji naona kama wamejaji sahihi kabisa mpaka kufikia siku ya leo. Ya, nafikiri kungeona upendeleo wote hata hapa tusingefikia, maana watu wanaona mwisho wa siku hata kuna audience mle ndani kipindi tunafanya. Upendeleo ukitokea lazima hata wenyewe wangeongea kwenye social media vitu kama hivyo. Kwa sababu hakuna upendeleo ndio maana mpaka leo hii tunasimama mpaka kuja kwenda finali. Yeah.
Ya, neno lolote kwa mashabiki zako kuelekea finali pale Mlimani City?
Sema nawashukuru sana mashabiki wametusupport sana mpaka kufikia. Sema kuna mashabiki masnitch sana. Na uta shabiki anakomentia pale, wewe ni mshindi wangu bwana. Ukizunguka hivi kwa mshiriki mwenzako na amecomment, yani usipopita wewe wamepanga mshindi wao. Unaenda kwa mwingine anaita, yani wewe mwanangu wewe ndo kabisa, yani hao wote hamna anayekufikia. Kwa hiyo mashabiki tunawashukuru mnatusupport tuko pamoja, lakini chague ni mtu mmoja bwana. Mtu kweli waache unafiki.
Refresh.